Mtazamaji, kwingineko ni kuwa eneo la Habaswein kwenye kaunti ya Wajir linakabiliwa na hali mbaya zaidi ya ukame. Wakazi wanajizatiti kukabiliana na athari za ukame huo, lakini ni mifugo wao walioathirika pakubwa na sasa wanafariki kwa wingi. Wakazi wanadai kuwa mara ya mwisho mvua kunyesha katika sehemu hiyo ilikuwa miaka 3 iliyopita, na sasa matumaini yao, mtazamaji, ni kwamba hakuna atakayepoteza maisha yake kutokana na hali hiyo. Hii ni siku ya tatu ya makala yetu maalum ya janga la ukame.
It is in critical situation kwa sababu ukiyaona wanyama wamekaa chini hawana nguvu ya kuyasimama ama kustahimili, utaona haya sasa ni katika harakati ya kufa saizi. Hata tunahofia hata binadamu wawe watakufa, kwa sababu yakiendelea hii miezi kuisha, utakuja kuyaona pamoja wanadamu pia watakuja kukufa.
Mfugo zinaisha, kurudi kwao. Zile mbuzi ambazo zilitoka hapa asubuhi kwenda kutafuta malisho, kurudi ni saa 4 usiku, na wakati itarudi, wakati ilitoka hapa pengine asubuhi zilikuwa 20. Hatujui kwamba 15 ndio itarudi ama ni 10 itarudi ama ni 5 itarudi, kwa vile wako na shida ya ukame. Ukame umezidi. Kuna eneo bunge 6, wodi 30, sehemu hizo zote kuna ukame. Ukame umezidi, hakuna mahali tunaweza kutaja kwamba huko imezidi ama huko afadhali. Sehemu zote katika Wajir kuna ukame.
Mbaya, mbaya mbofu, mbaya mbofu. Hatujawahi kuona ukame kama hii Habaswein. Mimi niko karibu na miaka 52, sijawahi kuona ukame ile leo Habaswein iko naye, sijawahi kuona.
Maisha yao imo hatarini sana, kwa sababu hawatapata maji, hawatapata chakula, hawatapata usaidizi wowote, kwa sababu wameachwa na mifugo ambayo wangeweza kutembea na watu pia. So wale wanabaki hapo ni watoto, akina mama, wazee, wale ambao hawajiwezi. Hata kuna mifugo wengine ambao hawawezi kutembea kutafuta malisho na maji huko nje, hao sasa ndio wanabaki na wanaumia.
Lakini si kila mtu anajitegemea mali yake. Mimi napeleka magari zangu na narudia mfuko yangu, nanunua diesel na nini na nijisaidia. Wale hawajiwezi wako shida, wako na shida ile ambaye hakuna maana. Mtu kama alikuwa na ng'ombe 50, naona ikikufa 40, naona na iko watoto 10, shida.
Kaunti wanang'ang'ana, lakini wamezidiwa na mzigo. Hii mzigo ya ukame ni kubwa sana, si kitu ambaye wao wanaweza kuihimili au kuimaliza. Tunaomba serikali kuu wasaidie watu kutafutia chakula na maji.